Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira bora na imeweka mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba inawawezesha vijana wa Kitanzania kumudu na kuweza kujiajiri. Rais Samia tokea ameingia madarakani ameweka mkazo na msisitizo mkubwa kwenye suala la kilimo, na ndiyo maana wote tumekuwa mashahidi. Ukiangalia bajeti ya mwaka 2021/22 ilikuwa ni bilioni 294, lakini ukiangalia bajeti ya 22/23 karibia bilioni 954, sawa na asilimia 224. Haijapata kutokea tokea nchi hii tumepata uhuru kuwa na bajeti kubwa kwenye kilimo namna hii katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kutafsiri kwa vitendo kwamba kilimo ndiyo uti wa mgongo, lakini kilimo ndiyo mkombozi wa maendeleo ndani ya nchi yetu.